Maombi haya yalipokelewa na kupewa namba 35 2017 kwa karatasi hii hapa. Maombi ya kusudio la kukata rufaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania, na yakapewa namba 35 na yakapokelewa tarehe 13 Novemba. Maombi haya mpaka sasa yapo mahakamani, kwa maana ya mahakama ya rufaa. Maombi haya mpaka sasa yako mahakamani kwa maana mahakama ya rufaa, yakisubiri kusikilizwa na kutolewa uamuzi. Yakisubiri kusikilizwa na kutolewa uamuzi. Na taarifa hii, maombi haya tuliyapeleka kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Steven Kiruswa, daktari, yakapokelewa. Tukapeleka kwa mwanasheria wa serikali, state attorney in charge. Haikuwa sahihi sana kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kushindwa kufanya due diligence. Ni kweli walipokea taarifa, cheti kutoka Mahakama Kuu, lakini taarifa ile ilikuwa imeandikwa tarehe 7 ambayo iko kwenye ndani ya siku 14 ambazo zinatakiwa zitumike kutoa fursa ya haki ya mlalamikaji, aidha kama ana kusudio la kukata rufaa au la. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitakiwa kufanya due diligence. Lakini si hilo tu, tunaomba mahakama yetu ya rufaa Tanzania, tunaiamini kwa sababu shauri hili liko mahakamani, basi tusingependa kuona mgongano wa kisheria ambao unaweza ukasababisha najisi kwenye sheria zetu, kwamba kuna kusudio na imeshasajiliwa halafu kuna certificate inafanyiwa kazi, wakati haki ya mtu ameitumia kwenye zile siku 14 ya kukata rufaa. Hukumu kutolewa na mahakama yoyote ambayo ni ya chini kwa namna hii, mlalamikaji ana haki ya kisheria kabisa ya kuweka kusudio la kukata rufaa. Kwa kilichofanywa na Mahakama Kuu ni kwamba iliandika cheti ndani ya zile siku 14 na ikamjulisha mkurugenzi wa uchaguzi kwamba hawana kesi mezani. Hicho ndicho kilichofanyika. Na wakati huo huo Mheshimiwa Onesmo akawa tayari amepeleka kusudio la kukata rufaa Mahakama Kuu. Sasa kitu ambacho wote hatujakielewa vizuri ni mfumo wa kuwasiliana, na ndio maana tumetumia neno hili hapa kwamba pengine tume ilitakiwa kufanya due diligence, kufuatilia na kuuliza, je, huyu mlalamikaji hajapeleka kusudio lolote ndani ya huu muda la kukata rufaa? Na hilo ndilo ambalo tumelizungumza, due diligence, kwa sababu tumeona hakuna kuwasiliana, hakuna mawasiliano. Tume imepokea taarifa moja tu kutoka Mahakama Kuu. Tunafahamu when it comes to justice, inapokuja masuala ya justice, legal acrobatics and legal technicalities hazitakiwi ziminye na kuchukua haki ya mtu. Hazitakiwi zichukue na kuminya. Legal technicalities and acrobatics hazitakiwi kuchukua na kuminya haki ya mtu. Kwa hivyo kesi hii haijawahi kusikilizwa, imekuwa ikitupwa na hivi based on technicalities and acrobatics. Kwa hivyo bado tunataka kuamini kwenye avenue ya kisheria, na ndiyo maana tunaiomba mahakama ya rufaa, kwa sababu tayari imeshapokea kusudio la maombi ya kuongezewa muda kwenye shauri hili. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiwezi kutangaza marudio kwa sababu shauri hili linasubiri maamuzi ya mahakama ya rufaa. Kwa hiyo tunaiomba mahakama ya rufaa ifuatilie na kutolea uamuzi shauri hili, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi aondoe jimbo la Longido kwenye marudio.